Haya, anza, anza.
Nabii Nebukadneza katika kitabu cha Danieli 2, Nabii Mfalme Nebukadneza katika kitabu cha Danieli 2 alionyeshwa ndoto na Mungu. Ndoto hiyo alionyeshwa, lakini ikasahaulika, yani kichwani mwake ikafutika. Ilipofutika, asubuhi alipoamka akaita wachawi, waganga wa sihiri na watu wa kila namna ambao alizani wanaweza kumwambia tafasiri ya hiyo ndoto na ilikuwaje ndoto hiyo. Baada ya hapo, mtu mmoja akasema kuna watu watatu ambao wanaweza walisimamia imani yao. Ndipo Danieli akaitwa na wenzake. Danieli akaitwa na wenzake, wakaenda wakaomba. Walipoomba, Mungu akampatia njozi ya Danieli na akampatia ufafanuzi yake. Katika kitabu cha Danieli ukianzia mstari wa Danieli 2:32, Nabii Danieli anaanza kumtafasiria Nabii Nebukadneza ile sanamu aliyoiona.
Hadi kwa mchungaji.
Akamwambia, na sanamu hii uliyoiona, kichwa chake ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake shaba, lakini miguu yake chuma, lakini nyayo zake nusu chuma nusu udongo. Fafanuzi yake, kichwa cha ile sanamu ni ufalme wa Babeli ambao ndio ulikuwa ufalme wa mfalme Nebukadneza, ambao alijenga katika himaya ya Nebukadneza, akaandaa tayari, lakini akamwambia ufalme huu wewe umepewa kuwa kichwa. Akamsifu akamwambia wewe mfalme umepewa kuwa kichwa, lakini ambao ulitawala miaka fulani hadi miaka fulani, ukaja ufalme mwingine wa pili ambao alikuwa amegawanyika katika sehemu, ulikuwa umegawanyika sehemu mbili, ambao alikuwa ni ufalme wa Wamedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi chini ya Koresh katika mwaka wa 539 walikuja kuuvamia ule mji kwa kupitia njia ya mto Frati kuingia, maana mfalme Nebukadneza alijenga himaya yake vizuri, hapakuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kuja kuvamia. Kwa mfalme Koresh katika Wamedi akaja akaingia kupitia ule mto Frati. Yani walifanya kitu, waliziba hivi maji, ikapatikana njia ya kupita ya kupenya. Na kipindi hicho ambapo ufalme wa Babeli ulipinduliwa, alikuwa ni mjukuu wake Nebukadneza, Belteshaza, baada ya kutumia vyombo vitakatifu. Belshaza baada ya kutumia vile vitakatifu ndio wakaja wakavamia, ambapo habari hizo zinapatikana katika kitabu cha Daniel 5. Ufalme huu ukawa katika Wamedi na Wajemi, ukaanza huo mwaka wa 539 ukaenda mpaka wa mwaka wa 331 kutawala. Maana yake Wamedi watawala wakati fulani na Wajemi wakati fulani. Wamedi chini ya Koresh na Wajemi chini ya Dario. Ufalme unaofuata ni ule ufalme aliyesema tumbo na kiuno shaba. Kadiri unavyoendelea kuona kwamba vile vitu vilienda vinapungua thamani. Ilianza dhahabu, ikaja fedha, inaenda sasa shaba. Shaba ulikuwa ni ufalme wa Yunani chini ya Alexander Mkuu, ambapo huo ufalme wa Alexander Mkuu alikuwa na majemedari wake.
Serikali. Ndipo ufalme Rumi, yule upapa ukaingia, na ndipo ikaingia Rumi ya kipagani. Lakini unafuata nyayo zake. Nyayo zake ni falme 10 ambazo vidole vina mguu na vidole 10. Kwa hiyo ni falme 10 za Ulaya ambazo zile ziliachana na hazitaungana kama vile zile za kwanza zilivyokuwa zinaungana. Lakini katika kitabu cha Danieli 2:44 kuna jiwe ambalo lilikuja likapiga ile sanamu. Lilipokuja kuipiga sanamu kulingana na Danieli alivyotabiri, ni lile jiwe ambalo lilikuja likaipiga sanamu, ile sanamu yote ikaisha. Yani ilipigwa miguuni, ilipigwa miguuni, haikupigwa kichwani. Ilipopigwa miguuni ikaanguka, ikapasuka. Lile jiwe likawa jiwe kubwa likatawala. Hilo jiwe ni Yesu Kristo, ni ufalme wa Mungu ambao utatawala na kuijaza dunia.
Amina.
Maana lile jiwe lilikuwa likawa mlima likaijaza dunia.
Amina. Amina.